Leo tukianza na gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa inayosema daa ya shika kasi uandikishaji BVR, mashine zaongezwa kukabiliana na wimbi la watu, vijana wabuni mradi wa kuuza namba kwa wenye haraka, Tabata Sinza zauzwa kati ya shilingi 5,000 na 10,000. Habari nyingine inasema bomba la kamilika, usafirishaji gesi kuanza. Tukiangalia gazeti la Nipashe limebeba habari kubwa inayosema uraisi UKAWA kimeeleweka, BVR da giza nene, Kinondoni waandikisha 94,000 kwa siku 4, Ilala waandikisha 157,000. NEC msajili wa vyama wamwogopa Magufuli. Katika gazeti la Mtanzania, Lowassa akoleza joto uraisi UKAWA, asubiriwa kujiunga Chadema. Kamati kuu ya dharura yaitishwa daa, maandalizi ya kumpokea yakamilika. CUF yabariki mgombea urais UKAWA. Chama cha ACT Wazalendo cha tamba kwenda kivyake uchaguzi mkuu. Habari nyingine anasema Obama aaga akikumbusha alivyoibiwa begi Kenya. Katika gazeti la Tanzania Daima, Lowassa kutua Chadema, awaweka roho juu CCM wafuasi wake, UKAWA wafanya vikao vizito. Habari nyingine inasema Mwigulu mfuta kamba wa vuruga CCM. Kuandikishwa BVR shilingi 5,000 ni gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Lowassa awagawa CUF Chadema, CUF wakutana Zanzibar, Chadema washinda Bahari Beach. Mpango wa kumtangaza jana wakwama, taarifa kutolewa leo. Habari nyingine inayosema kura za maoni, mbunge abwagwa, awakasirikia wapambe wake, awanyang'anya pikipiki. Msindai ajitwisha msalaba wake, aachana na Lowassa. Zitto ACT itasimama peke yake. Na katika gazeti la Majira, mgombea urais UKAWA, siri ya mkutano CUF yafichuka. Kigogo wao mmoja atimkia ACT Wazalendo, atoboa kilichojiri mkutano wa baraza kuu, adai Zitto Lowassa ni gumzo kubwa UKAWA. Habari nyingine inasema JK yaanza ziara siku 4 nchini Australia. Mashine za BVR da utata, wakazi waishio Segerea wahofia kutopiga kura. Wapinzani wayakataa matokeo Burundi. Gazeti la Jambo Leo, uraisi UKAWA kizungumkuti, Zitto ACT tutasimama kivyetu uchaguzi mkuu, asema vyama vilivyopo havina misingi ya uongozi, atabiri mtikisiko, ataka wanachama wake wasiumbe. Hashim Rungwe ajitosa uraisi, rushwa ya tawala uandikishaji BVR. Na katika gazeti la Uhuru, kura za maoni CCM, viti maalum moto, Rwakatare, Kairuki, Zainabu Vulu waibuka kidedea, Zarina Madabida, Janet Masaburi wapigwa chini. Habari nyingine anasema ACT Wazalendo ya goma kujiunga na UKAWA. Zitto adai wanatofautiana kiitikadi, maadili na miko ya uongozi, awashangaa kushindwa kumpata mgombea urais hadi sasa. Na habari nyingine anasema chagueni wazalendo waongoze nchi, asema Malasusa. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Obama, hatma ya Afrika iko kwa Waafrika, asisitiza demokrasia, uhuru, akemea rushwa, ubaguzi kwa wanawake. Balozi Seif, msiwachague viongozi maslahi. Hamad achukua fomu uraisi Zanzibar. Na tukiangalia gazeti la Daily News, habari yake kubwa inasema udongo wa daa haujaathirika na Obama aitaka Kenya kukabiliana na rushwa. DPP ataka Lwakatare ashtakiwe kwa ugaidi. Na katika gazeti la The Guardian, ACT yasema haitojiunga na UKAWA. Wapiga kura wote wataandikishwa licha ya kasoro zinazojitokeza. Na habari nyingine inasema Taboa yaahirisha mgomo wa mabasi nchi nzima. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inasema Hall, kama tukicheza na Yanga ni lazima tuushinde umati wa mashabiki. Simba bado yamtaka mchezaji nyota wa Vital All Burundi, na Bid ashinda mbio za magari Arusha. Shindano la basketball kitaa laanza da. Na katika gazeti la Daily News, Yanga yashinda kukutana na Azam katika robo fainali ni katika mchuano wa kombe la Kagame. Ajali yasababisha Pandia Khan kuondolewa katika shindano la mbio za magari U-Track. Na habari nyingine anasema Temba Chege wajiunga na kampeni mpya ya afya. Gazeti la Zanzibar Leo ni Yanga Azam robo fainali, na habari nyingine anasema ZIF ya mwaga tunzo, turejeshe malezi ya pamoja kulinda maadili. Na katika gazeti la Uhuru, michuano ya Kagame, Yanga ya chapa wa Sudan kuivaa Azam robo fainali. Na kivazi cha Jilo Matata, Maniu 3 Barcelona 1. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yaifuata Azam nginja nginja Kagame. Simba ya keri uwanjani leo Zanzibar. Diamond atwaa tuzo nyingine South. Na katika gazeti la Majira, Yanga Azam FC kumaliza ubishi Kagame, na Stewart Hall atamba kunyakua ubingwa. Gazeti la Raia Tanzania, kombe la Kagame, Yanga Azam FC uso kwa uso, Olunga azidi kuchana nyavu.